Msanii wa muziki wa Uganda Jose Chameleone ameripotiwa kulazwa hospitalini wiki iliyopita kutokana na matatizo ya kiafya yanayohusiana na ugonjwa wa kongosho, pancreatitis na malaria. So kwa kweli hali ya legend Jose Chameleone sio nzuri, na nadhani vyombo vya habari viliripoti majuzi kwamba Rais Museveni wa Uganda aliamuru kwamba Jose Chameleone apelekwe Marekani kwenda kupata matibabu zaidi, na serikali itaweza kuwajibika kwenye malipo ya matibabu ya Jose Chameleone. So tuliona akiwa anasafirishwa kutoka Uganda kwenda Marekani. Katika kipindi hichi kigumu kwa Jose Chameleone akiwa anauguza mwili wake, mtoto wake ambaye anaitwa Abba Marcus Mayanja mwenye umri wa miaka 19 amekuwa gumzo sana mitandaoni juu ya kauli ambazo amekuwa akitoa dhidi ya baba yake. Marcus amekuwa akimkosoa baba yake juu ya hali yake ya maisha na anadai kwamba tabia yake ndio sababu na chanzo kikuu ambacho kimemfanya yeye kuwa anaumwa magonjwa mazito kama anavyoumwa sasa hivi, kwa kutokusikiliza kile ambacho anashauriwa na madaktari juu ya tabia yake ya kupenda sana pombe. Kupitia mitandao ya kijamii, Marcus amekuwa akizungumziwa sana haswa kule Uganda juu ya kauli mbalimbali ambazo amekuwa akitoa mara kwa mara dhidi ya ugonjwa huu wa baba yake. Marcus aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kinachosumbua baba yake ni tatizo la kutokuacha pombe, kwa sababu hata madaktari waishamshauri kwamba kutokana na afya yake ilivyo hatakiwi kunywa pombe, lakini amekuwa akiendelea kufanya hivyo bila kujali, na ndio maana sasa hivi anaumwa kama watu wanavyoona. Msanii Weasel ambaye ni ndugu wa Jose Chameleone, namaanisha babake mdogo wa Abbas, yeye alimtetea Jose Chameleone na kumtaka Abbas apunguze ukosoaji na kuelewa mazingira magumu ambayo babake anapitia kwa sasa. Katika mahojiano, Weasel alimtetea Jose Chameleone kwa kusema licha ya changamoto ya afya ya Jose Chameleone, msanii huyo ameweza kugharamia elimu ya Abbas nchini Marekani kwa gharama kubwa, ikiwa ni pamoja na kumnunulia Abbas Marcus nyumba. Huyu unayemwita mlevi amegharamia elimu yako na maisha yako Marekani. Abba bado ni mchanga, ataelewa zaidi akifika umri wa kuwa mzazi mwenyewe, alisema hivyo Weasel. Kauli ambayo mtoto huyo Jose Chameleone alijibu kwa kumwambia babake mdogo, Jose Chameleone hapaswi kupongezwa kwa kutulipia ada ya shule, ni wajibu wake, maana hatujawahi kumwomba atulete duniani. Hivyo ndivyo alivyojibu Abba Marcus Mayanja, mtoto wa Jose Chameleone. Chameleone ni mmoja wa wasanii wakubwa wa Afrika Mashariki. Amekuwa akipambana na changamoto ya kiafya kwa muda mrefu. Hivi sasa yupo Marekani akiendelea na matibabu zaidi. Msanii huyo pia amesema kwamba kwa kipindi hichi atapumzika, kipindi hichi cha sikukuu atapumzika kidogo, atakuwa nje ya shughuli za muziki ili aweze kurudi katika hali yake ya afya ya kawaida, na maanisha aweze kupona kabisa. Sasa hayo ndio ambayo yanaendelea huko Uganda mitandaoni dhidi ya Jose Chameleone, familia yake pamoja na mtoto wake huyu Abba Marcus Mayanja. Familia, ndugu, marafiki na mashabiki wa Jose Chameleone wanaendelea kumwombea Jose ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida na aweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Niambie wewe kupitia sehemu ya comment, kama huyu Abbas angekuwa ni mwanao, nini ambacho ungemfanya baada ya kupona? Kama ni wewe ungekuwa unapitia changamoto ambazo anapitia kwa sasa Jose Chameleone na mtoto wako anakuwa anatia kauli za namna hii kwenye mitandao ya kijamii akikukosoa pindi wewe ukiwa upo kitandani, nini ambacho wewe ungefanya baada ya kurecover? Nikuombe pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana update mbalimbali.